Umekwisha, ndio.
Inaelezwa pia mmepokea ofa nyingi sana kutoka ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania, na ofa ya Simba ikiwemo.
Ni kweli mkuu. Ni kweli, ndio.
Pengine wale ambao wanavutiwa zaidi na Mwamnyeto watarajie nini? Kumwona akicheza Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania?
Watarajie kumwona Tanzania kwa sababu kwa jinsi tunavyofanya mazungumzo na mazungumzo yanavyoenda, naona mwenye kisu kirefu atatoka Tanzania. Yes, ni Yanga klabu yake, kwa sababu inamtaka na yeye pia anahitaji kuwepo Yanga.
Kipaumbele namba moja ni Yanga.
Unajua ni kitu cha ajabu eti kwa mamlaka ambayo anayo, kwa mafanikio ambayo amepata, kwa mazingira ambayo ameishi, ni mambo ya ajabu kusema eti hataki kucheza Yanga. Umeelewa eh? Yes, na ndio maana nimesema tuko kwenye mazungumzo. In case the table will agree on the talks, tutamalizana na Yanga. Kama tuta disagree, basi tutafanya alternatively. Lakini sisi kama management tuna prioritize club ambayo mchezaji anaitaka na club kama ina interest ya kumretain mchezaji.
Idea ya Mwamnyeto Foundation ni idea ambayo umeingia nayo wewe ama ni wachezaji wenyewe walikuja wakasema bana, tunataka tufanye hili jambo kwa jamii turejeshe?
Idea ya foundation ni yao wenyewe, Zawadi Mauya na Bakari Nondo Mwamnyeto. Idea ya event ni ya meneja wao.
Kuna kipindi Bakari Mwamnyeto alipata changamoto kidogo za kifamilia, kiwango kilishuka hivi hivi. Uli play role kubwa naamini pale kwenye kumtuliza kwenye mambo ya kisaikolojia, ama pengine ni Yanga wenyewe walikuwa wanaendelea naye kumwandaa mchezaji, kwa sababu hicho kipindi kiwango kilishuka, lakini baadaye kikarejea katika ubora wake.
Of course, yes, nakumbuka hiyo scenario ni mwaka juzi ilikuwa, na coach alikuwa Nabi, nakumbuka.
Yes.
Kwanza unajua kitu cha kwanza kikitokea kinakuwa katika hali ya mshtuko, wote mnastuka, wewe unastuka, mchezaji pia anastuka. Lakini kama management lazima mfanye analysis, shida hasa ni nini? Shida inaweza ikawa nje ya club au inaweza ikawa ndani ya club. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tulifanya ni kujua kutoka kwa mchezaji what is the real problem. Kwa hiyo tulivyojua shida ni nini kwenye upande wa mchezaji, tulianza kuact sasa. Kwa mfano sisi management acting ambao huwa tunafanya kwa haraka zaidi ni ushauri tu, psychological advice, kumweka mchezaji akubaliane na hiyo situation, lakini asikate tamaa kwamba hizi ni challenge kama challenge nyingine, so work hard, haya matatizo yatapita, your day is coming. Unajua kuna sisi kama management, sisi kama Calpro management tuna mtaalamu wetu wa sports psychology ambaye ndo uwaga situation kama hizo zikitokea tunamkabidhi wachezaji, anaongea nao.
Okay.
Lakini kwa haraka haraka tu ni ushauri zaidi tunampa mchezaji, encouragement tunampa mchezaji, lakini pia tunaongea na utawala kwamba please endeleeni na nyie kumencourage mchezaji atarudi. Yes. Na kweli alisikiliza akafuata ushauri ambao sisi tulimpa, alipick up vizuri tu.
Moja ya mabeki ambao wamekuwa wanavutia sana watu namna ambavyo wanavyocheza, Bakari Mwamnyeto yupo. Kidogo wale ambao wanakusikiliza hivi sasa, unaweza ukamwambia kwamba Mwamnyeto ni mtu wa namna gani akiwa nje ya uwanja, lakini pia ana siri gani ya mafanikio?
Na
Maana anaonekana anafanya vizuri sana kwa misimu ya hivi karibuni, kama ni minne hivi mfululizo.
kwanza kiasili Mwamnyeto ni kiongozi. Mwamnyeto ni yule mchezaji ambaye unawaona pale Yanga, si kuna Pacome, si kuna Aziz Ki, si kuna nani nani, unaelewa eh? Mwamnyeto ni yule mtu ambaye akisema njoeni hapa wote wanakuja.
Okay.
Mwamnyeto akisema oya twendeni kwenye gari wote tunaenda. Yani ni mtu ambaye hiyo ana hiyo asili, yani ana ile yes, ana inborn, yani inborn authority.
Ana mamlaka hiyo.
Ni mtu ambaye anaheshimika, anapendwa, lakini akitoa mamlaka, akitoa amri au akitoa ushauri anasikilizwa kwa haraka sana. Ila pili, Mwamnyeto ni kati ya wachezaji wenye aibu sana Tanzania. Yaani ni yule mtu ambaye in public, kushow up in public hawezi, kuongea in public hawezi. Ni yule mchezaji ambaye mpole, yani Mwamnyeto unaweza ukakaa naye sehemu ukashangaa haongei labda kama masaa mawili matatu, wala hachangii kitu. Akishashika yeye simu yake kamaliza. Unaelewa eh? Yeah, ni mtu wa mtindo huo. Lakini pia Mwamnyeto ni mtu wa swala, anapenda kuswali na anapenda zaidi kupumzika. Mwamnyeto hapa tunapoongea na wewe nina uhakika amelala nyumbani.